Mwana HAS_BILLION, naomba nikukaribishe kwenye kurasa za magazeti asubuhi hii ya leo, tukatazame habari kubwa zaidi ambazo zimepewa kipaumbele na vipaumbele kwenye kurasa za magazeti leo, ikiwa ni mnamo tarehe 12 ya mwezi wa 5 2020. Ninayo magazeti kadhaa ambayo nimeandaa kwa ajili yako na tayari yameshafika mezani kwetu kwa ajili ya kusomwa ili ufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni. Ninalo gazeti la Uhuru, ninalo gazeti la Tanzania Daima, ninalo gazeti la Majira, ninalo gazeti la Jiji, ninalo gazeti la Mtanzania na ninalo gazeti la Nipashe, bila kusahau gazeti la Mwananchi na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa zaidi ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti la Habari Leo ni habari ambayo inasema kuwa Watanzania wachapa kazi tu baada ya serikali ya Zambia kufunga mipaka wa Tunouma, baada ya Zambia kufunga mpaka wa Tunduma, Watanzania wazidi kuchapa kazi. Tanzania pia na Rwanda kuuza nyuma Ulaya kuanzia leo. Tanzania pamoja na Rwanda kuanza kuuza nyama kuanzia leo. Wameweza pia kutoa habari ambayo inasema kuwa Lukuvi abainisha ulaghai umekomeshwa. Ni habari ambazo zinaonekana ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Habari Leo. Of course ukiambatana pia na habari picha ambayo inamuonesha mbunge ambaye alikuwa anatoa hoja zake bungeni na akijaribu kuelezea baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea bungeni pia. Kuna habari picha ambayo inaonyesha namna kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Nadhani unaweza ukawa unaiona pia kama ambavyo na mimi ninaiona kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Ukipata airtime mwana HAS_BILLION, unaweza ukajisomea gazeti hili na kuweza kupata habari zao ambazo wameziandaa mahususi kabisa kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION. Lakini vile vile ninalo gazeti la Mwananchi na habari kubwa zaidi ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti hili inasema Chadema yatimua wabunge wa 4, na kwenye habari picha unaweza kuona waona hawa wabunge. Yes, kuna mbunge wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, wote wanaonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Kuna habari pia ambayo inasema zuio la mipaka ya Zambia, Kenya yazua taflan. Zuio la mipaka ya Zambia, Kenya yazua taflani. Ni habari ambayo inaonekana hapa ukurasa wa mbele, lakini pembezoni wanaonekana watu ambao walikuwa wanaongea na kiongozi. Kiongozi yuko amesimama na wananchi wake pia wamesimama akijaribu kuongea nao. Sasa nashindwa kuelewa kama hapa ni kwenye mipaka yenyewe ya Kenya na Zambia ama ni sehemu nyingine ambayo watu wanaongea tu kawaida. So ni moja kati ya habari kubwa zaidi ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia vile vile anaonekana waziri wa maliasili sekta ya utalii nchini Tanzania akiwa anaongea. Ni hoja ambayo aliwakilisha siku ya juzi wakati anajaribu kutoa bajeti ya maliasili na utalii nchini Tanzania, na anafahamika kwa jina la Hamisi Kigwangalla, moja kati ya mawaziri ambao wanachapa kazi nchini Tanzania. Lakini pia ni moja kati ya mawaziri ambao amekuwa akitoa taarifa mbalimbali kuhusiana na mwenendo wa Wizara ya Utalii nchini Tanzania, tukiwa tunafahamu ya kwamba kipindi hiki cha COVID-19 kimekuwa ni kipindi kigumu kwa sababu watalii wengi wamejifungia nyumbani kwao, na kuna baadhi ya nchi ambazo wameshaweka lockdown, hakuna mtu kutoka, ni wewe tu na nyumba yako, wewe na TV yako, wewe na familia yako, hakuna kuondoka, hakuna kusafiri. Kwa hiyo wizara hii ni kama vile imeshikika kwa namna moja ama nyingine, lakini waziri anaendelea kupambana kuhakikisha kwamba Tanzania inapata chochote kitu ambacho kitaingia kwa namna moja ama nyingine kwa njia halali kabisa ya utalii hapa nchini Tanzania. Ninalo gazeti pia la Nipashe na habari kubwa zaidi ambayo imepewa kipaumbele ni habari ya Chadema yatimua wabunge 4 wakaidi, na mpaka Tanzania na Zambia wafungwa madai ya corona. Mpaka wa Tanzania na Zambia wafungwa madai ya corona. Sukari imegeuka kuwa kizungumkuti ndugu yangu. Serikali yatoa tamko leo kuhusiana na swala la sukari nchini Tanzania. Aweka watoto rehani kumkomboa ng'ombe wake. Mwanazbiro nini hatari sana, aweka watoto rehani ili kumkomboa ng'ombe wake. Yaani ng'ombe amekuwa na thamani kuliko watoto. Da, hatari sana. Gazeti la Nipashe amenisogezea habari hiyo, nami naisogeza pia kwako wewe mtu wangu mwana HAS_BILLION ambaye una tune in live kupitia hapa kwenye gazeti la Nipashe. Ninalo gazeti pia la Mtanzania ambapo habari kubwa zaidi ambayo inaonekana inasema Chadema yafukuza wabunge wanne kwa kuhudhuria bunge, na wabunge hao wanaonekana ukurasa mbele wa gazeti hili. Lakini pia mwana HAS_BILLION ni kwamba spika wa bunge Job Ndugai ameweza kuwakingia kifua na kusema wewe haruhusiwi kutoka mtu hapa. Yaani wao wanajifanya wanakaa wanaongea wanavyoviongea, kwani wamewaapisha wao? Nimewaapisha mimi, kwa hiyo hakuna mtu kutoka. Habari kubwa zaidi ambayo inaonekana ukurasa mbele ya gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu J4 Jumanne leo nakusogezea habari hiyo. Ninalo pia gazeti hili la Mtanzania kwenye habari nyingine ambapo inasema mabaraza ya ardhi sasa kuwa chini ya mahakama. Oh, mabaraza ya ardhi sasa kuwa chini ya mahakama. Ni gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumanne ya tarehe 12 mwezi wa 5 2020. HB Media tunakusogezea gazeti la Mtanzania. Vile vile nina gazeti la Jiji ambapo habari kubwa zaidi ambayo inaonekana ukurasa wa mbele inasema mbunge Mwambe afunguka mazito, lakini Chadema ya wafukuza wabunge wanne na wenzao 11. Kuna mambo yanaendelea ndani ya gazeti hili, ukilipata basi utajisomea kila jambo ambalo liko ndani ya gazeti hili. Vile vile Dr. Migiro ampongeza JPM kuikabili corona. Unaambiwa Dr. Migiro ampongeza JPM kuikabili corona. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele kabisa kwenye gazeti hili la Jiji. Nchambi amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana pia kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jiji. Mimi kazi yangu ni kukusogezea habari zote ambazo zinaonekana kwenye hili gazeti ili uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea kujitokeza. Lakini hivi unafahamu mwana HAS_BILLION ya kwamba mbunge ambaye amekaidi tayari ameshaondolewa? Basi Chadema tambua kwamba imewavua wanachama wa bunge wake wote wanne na hakuna ambaye ana la kuongea. Lakini ndo hivyo, Job Ndugai ameshatoa tamko lake, hakuna mtu kufukuzwa hapa. Mimi si ndo nimewaapisha. Hata wakisema kwamba mnaondoka, endeleeni kuja bungeni, tuendelee na vikao kama kawaida. Majira wao wanasema Chadema ya wafukuza wabunge wake wanne, lakini pia Majira yasema kamati ya viongozi wa dini yajitosa sakata la sukari. Ni moja kati ya habari kubwa zaidi ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira, nami nalisogeza kwako kama ambavyo unaweza ukawa unaipata habari hii ya mama wenzake watatu watuhumiwa kuua mtoto. Lakini pia nakusogezea habari ya mbunge CCM, ni moja kati ya habari ambayo inaonekana hapa akidaiwa pia kuingia kwenye moja kati ya shutuma kubwa sana. Serikali yatenga bilioni 600 kulipa madeni, ni moja kati ya habari ambayo inaonekana ukurasa mbele ya gazeti la Majira. Lakini pia naweza nikawa naona habari picha inayoonyesha watu wanne ambayo inadaiwa ni wabunge wa Chadema ambao wamefukuzwa ubunge siku ya jana, tamko rasmi mara baada ya kuweza kutolewa na viongozi wa Chadema. Tanzania Daima kwa upande wao wametuambia wamekamatwa. Kamati kuu Chadema yatimua wabunge wanne kwa madai ya usaliti. Lakini Ndugai ana nini na Mbowe? Swali limeulizwa hapo. Ndugai ana nini na Mbowe? Ndugai ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Ndugai, ambaye amekuwa akiendesha bunge ipasavyo vile ambavyo tumekuwa tukisikia mimi na wewe mwana HAS_BILLION. Gazeti la Uhuru wao wanasema udhibiti mkali visa 289 kuzuia uhalifu pamoja na magendo, na wafanyabiashara 43 mbaroni kwa kuuza sukari bei ya juu zaidi.
Hebu niambie kwa upande wako, mara yako ya mwisho kunywa chai ni lini, mwana HAS_BILLION? Then mimi nakwambia kwamba mambo ni mazito, habari zimekuwa ni nzito sana mitandaoni, lakini pia mitaani mambo yamekuwa ni mazito. Hilo ni gazeti langu la mwisho kusomea asubuhi hii ya leo. Naomba nikukaribisha kupitia HB TV uendelee kutufuatilia kwa ajili ya kurasa za magazeti live magazetini kila inapoitwa leo kuanzia saa 12 mpaka saa 2 habari inakuwa iko hewani. Nikutakia asubuhi njema, uwe na wakati mwema. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.